Mambo skari skari, mambo tululu tululu.
Mambo lembe lembe tena kwa mpigo.
Inakuwaje bosi kubwa?
Mimi niko fiti, nashukuru kabisa, wako vizuri.
Mzima, uwapendao hawana neno hawana meno, wazima.
Bila shaka mambo mazuri, Mungu ananyoosha jamani.
Asanta, karibu.
Nashukuru bana. Naona bana jana anaitwa ni yule jaji, yule wakili Dr.
Mm.
Khaminwa.
Ndio,
Amezungumzwa sana pale mtandaoni.
ndio,
Wengi wanasema kwamba oh, miaka imeenda, kwa hivyo anafaa achana mambo masuala hayo ya sheria. Lakini anasema kwamba yeye sheria akiachana nayo maybe kama ameaga ndio atafanya kuachana mambo ya sheria.
all right.
Na kuna unajua jana Kauleni anasema kwamba ni mtu ambaye amesoma naye, walisoma naye katika shule ya msingi haswa.
Ala, ndio.
Mm.
Kwa hivyo nikasema kwamba hey, kama unasoma shule ya msingi na mzee daktari huyo Khaminwa.
What happened to Kauleni?
Kwa nini? Kauleni hajasoma na Khaminwa jamaa.
No, nauliza swali manake
Kauleni is not that old.
Shule ya msingi.
Ah, ah.
ulitoa taarifa.
Khaminwa ana miaka 87.
Ngoja.
Ndio.
He's been practicing law for the last 51 years.
50 exactly.
You know? So Ali Hassan Kauleni hajasoma naye.
Ah, basi hajasoma na Kauleni. Wewe angalia, tuwe angalia.
Kauleni teenager yule.
Shule ya msingi, alisema shule ya msingi.
Teenager.
Angalia hata kama ni shule ya chekechea hawakusoma pamoja kwa sababu hiyo hesabu ya bili nimeelewa.
Ama upili. Haiwezekani.
Kauleni is still children. Kauleni is kids.
Teenager. Ah.
Kauleni hata miaka 40 hajafika. Unatuambia nini?
Hata hajui kuita maji anaita mma.
Mma, imagine. Na huko hapo masquerading as a journalist. Huna kaida na kunga za wanahabari.
Nakunga,
Unajua, tueni na fakiti, tueni na facts tunapozungumzia.
unasema tusiingie mahakamani na hotel.
Usije na hot air. Eh? This is a wild goose chase. Eh? No, tukija hapa tuje na fakiti. Hii ni show kubwa, hii ni show ya kimataifa, si show ya kurushwa propaganda left and center. Bwana, we cannot fathom a journalist who comes here masquerading as a sports journalist but he's a quack.
Hey.
This is a quagmire.
I withdraw and apologize.
Inakuwaje boss wangu? Asante baba. And you plead the fifth. Sema kabisa, waambie.
Kuna kopa.
Ukiangalia hivi.
Hawajui plead the fifth ni nini na wana raha. Inakuwaje la Keriano?
Viwanjani mambo mazito.
Ehe.
Nilikuwa naangalia mechi ya Shabana.
Naam.
Naam.
Shabana Pamzo ameanza ligi lakini ameanza vibaya.
What happened to Shabana?
Hata
Manake Shabana kama ni ufadhili walipata. Shabana kama ni mashabiki, the only team inayoshindana na Shabana labda Gor Mahia na FC Leopards kwa ushabiki, watu wanaojitokeza na kuipenda klabu na kuilipa pesa kutazama mechi.
na FC Leopards. Mashabiki wanao.
What happened to Shabana?
Yaani nashangaa
Hata wale warembo siwaoni tena siku hizi mitandaoni.
manake ndani ya mechi 4 ambayo amepiga amepoteza 2, amepiga sare 2.
Bwana.
Leo amepigwa na Sofapaka ambaye juu amekuwa anahangaika. Sasa ameanzia pale pale. Unajua msimu uliopita karibu ashuke. Unakumbuka kwamba msimu
Yes, mechi msimu ukikamilika ndio nusura ashushwe daraja.
kabla mechi kama 3 4 hivi akakuwa nafasi shuka. Sasa hivi tunazungumza yuko nafasi ya 17 alipoanzia alipokuwa msimu uliopita.
Na da,
Kwa hivyo
shida ni nini? Ni kwamba EPL ni ngumu. Manake Shabana ilivyokuwa ikicheza NSL,
Oi, yule jamaa ambaye alinichukulia yule demu alikuwa anaitwa nani?
jamani,
Huyu shabiki wa Shabana ambaye alinichukulia yule demu Omichoki.
wamechoki.
Huyu ndio shabiki wa Shabana. Inaweza kuwa jamaa wanachira timu.
Unasema?
Hawa bro, Shabana was doing great without even sponsorship.
Unajua tunaweza kuwa tunazungumza hivyo, kumbe EPL ama KPL ni ligi tofauti sana. FKL labda ni ligi tofauti sana. Sijui unaelewa.
Maanake ukiangalia pia Murang'a Seal walikuja uzuri, wakaa pia kidogo baada ya mechi kadhaa.
Walikuja pia na wao. Ehe.
Omichoki.
Vipi vipi?
Bwana, what is happening to Shabana? Mbona mnachira timu?
Ninashindwa hata mimi.
Unasema pia wewe hujui?
Umeikana.
Mambo yanachemka.
Wacha niwaambie kitu Omichoki.
Ah, nakuja kuja.
Hii ligi kuu ya nchini Kenya sio kama NSL.
Yes.
Mko na mganga nyinyi wa timu?
Hakuna bana mazinga humu, hata ile game ya Mara ni hiyo hiyo tu.
Wasema goalkeeper wanaona moto inakuja.
Kuna vitu zilipatikana field nyeusi nyeusi tunashinda. Hiyo mpira wa Kenya mgumu. Actually timu za corporate hazina hizo vitu.
Angalia, tafuteni mganga wa timu akae alongside technical bench tafadhali.
Hakuwa analipwa mshahara.
Omichoki, si unaona mimi nimeona shida yenu hata kabla hamjaniambia. Msiangalie mbali jamani, mganga ni kwa hapa.
Kukuwa na mganga wa timu.
Asante sana bosi wangu.
Ah, nashukuru, nashukuru. Niko polisi by the Na watch game ya Police na Mathare.
Oh, sio? Inaendaje?
Iko 1-0.
1-0 eh?
Iko 1-0 at the moment
In favor?
in favor of Police.
Ah, nice.
Pigo tena zaidi. Huu ni shabiki shakiki wa Shabana. Yaani hakuna game ya Shabana anakosa.
Na kama alivyosema Bili, alikuwa na crush wake, tukamuoza umechoki shabiki.
Bwana Mchoke akamchukua.
Ukizubaa unapigiwa tu.
Mtoto wa kike mwanangu. Yule alikuwa wa kika leo yule mtoto wa Kikamba.
Unasema ukizubaa unagongewa.
Kama hata jina hujui mwanangu, ulikuwa you are a failure. Mimi najua mpaka majina yake matatu. Tuendelee, tukae kwa mada.
Ana demu mzuri sasa kwa hivyo ah.
Sasa rudia bila kulia.
Nasemaje? Sasa hivi nina demu. Tukae kwa mada jamaa.
Tukae kwa mada, tukae kwa mada.
Tukae kwa mada.
Kuja side yake.
Nilisikia pa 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 pa.
Nikaingiza mkono nifungue mlango, alafu hapa ikapungua.
Nikasikia
Ai, jamani. Alafu pia kiwanjani watu masaibu ya Shabana tuwape muda.
Naam. Na tuwape Shabana muda manake.
Tupatie Shabana na Pamzo muda.
Tuwape muda.
Ndio.
Matokeo wanasema kwa
Vyeusi vyeusi.
vitu vizuri.
Havitaki haraka.
Kwa hivyo tutulie bwana.
Naam.
Pia amezungumza kocha wa timu ya kina dada Junior Starlets.
Ndio.
Kama alivyosema jana Kauleni, nilimsikiza pale kwenye gumzo kusema kwamba mechi ambayo imesalia ni sharti tu tupate ushindi angalau kutakasa jina letu. Hebu tumsikize kocha Mildred Cheche.
Cheche.
Ah, jamani nimekumbuka jina. Alikuwa anaitwa Maginya K.
Squad bado iko poa, tutamiss services za wachezaji wawili hawasikii vizuri, Lorin na Diana watakuwa kwa kikosi ya kesho, but the rest of the squad wako sawa, watajituma kuingia in place of the two and then matayarisho pia yamekuwa vizuri kwa sababu hata kama tulipoteza mechi zilizopita haimaanishi sasa tu lose hope kabisa. Of course hakuna qualify after that, but for pride na pia kumaliza kwa namba nzuri, tutajituma kesho tuweze kushinda Mexico.
Ujumbe kutoka kwa head of sports unasemaje?
Unasema Ali Hassan Kauleni.
Ndio. Ndio.
Kumbavu zake ana content huo kijana.
Mwambie hiyo ni part of the content.
Umesema umefanya mpaka Fossil ametuma jumbe. Ah, nzuri.
Alafu bila shaka leo ni usiku wa kombe la klabu bingwa bara Ulaya.
Naam.
Jana tumeona Arsenal ameweza kupata ushindi mwembamba wa bao moja mtungi dhidi ya wale vijana wa Shakhtar Donetsk.
Naam. Kaka, ushindi ni ushindi, usiseme mwembamba, ushindi ni ushindi.
Unajua kusema ushindi huyo mshindi mwembamba. Maana Real Madrid ilipiga mtu ngumi mabao 5.
So huo ni ushindi mnene.
Hata sio mshindi mnene kuliko ushindi wenyewe. Huo sasa si ushindi, huo ni mvua ya ushindi. Kijana Arsenal amecheza, lakini
Ndio.
Naam.
ukiangalia mechi hiyo na kwamba bado Arsenal kazi ipo. Kukosekana kwa Martin Odegaard, Bukayo Saka, na kwamba kikosi hicho kidogo mambo basi na Juma weekend yuko na mwana Liverpool.
Kina rega rega.
Huu mtindo mpya wa UEFA Champions League. Aston Villa wapo juu kileleni.
Yuko vizuri. Piga mechi tatu, amesajili alama zote 13, amepiga yani 12.
12. Alama no, alama mechi ngapi? 3.
Mechi tatu.
Alama 9.
Yuko ndani.
Ah, jamani Linda ale.
Linda Lela.
Tukae kwa mada, tukae kwa mada jamani.
Jamani.
We mtu wa sport nenda zako.
Angalia.
Imeisha.
And that marks the end of Gumzo. Jamani, kuna vitu muhimu vya kushughulikia.
Nimeingia studio.
Jamani, Linda Alela.